Hivi hapa vitu ambavyo unavikosa ukiingia kwenye mahusiano. Cha kwanza, privacy imeenda. Password zako anazijua, meseji zako anazijua, sehemu ulipo anapajua, benki akaunti yako anaijua, ulichati na mama yako anajua, kila kitu anajua, kila kitu anajua. Cha pili, time, muda wako wote, ule muda ambao ulikuwa unasema muda wangu binafsi, sasa hivi sio muda wangu binafsi, ila ni muda wetu binafsi. Mko pamoja sasa hivi, kila kitu mnafanya pamoja. Personal time hakuna tena, sijui muda wa kwenda gym hakuna tena, muda wa kucheza game hakuna tena, muda sijui wa kutoka out na rafiki zako hakuna tena. Na kitu kingine cha tatu ambacho unakipoteza, pesa. I say, ay, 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 ay. Sasa kwa wanaume kuna dates, chakula, nywele, kope, kucha, viatu, nguo, sijui nini, michezo, michango, michezo, michango, viatu, saa, hereni, bangili, cheni, vitu ni vingi, vitu ni vingi sana, vitu ni vingi sana. Unashangaa vyote hela inakuwa imepotea. Lakini ukimpata yule ambaye ni sahihi, utaweza kuenjoy vizuri na maisha yako yatakuwa vizuri. Hizi ni sekunde chache, tukutane tena siku nyingine.